Leo na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo wapendwa. Wandugu zangu, nina swali nataka niwaulize. Hivi ni mapenzi ndio huwa inaumiza au ni watu ambao wako kwenye mapenzi ndio huwa wanaumiza? Nataka niwaambie kwamba kuna dada moja ambao ana mume na watoto pia. Huyo mwanadada ameishi na mume wake miaka mingi sana, lakini kila wakati huyo mwanaume hataki kufanya kazi, lakini anampiga sana na anamtesa. Lakini majuzijuzi hapa nilikutanana naye na huyo dada akaniambia, nikakuta analia kabisa. Nikuuliza, dada, mbona hivi umegonda sana na unalia, shida ni nini? Kuna kitu aliniambia, ndugu zangu, nilishangaa sana. Aliniambia ni mapenzi ndio yanamuumiza. Mimi nikasema hivi unavyolia na kuhangaika kote ni mapenzi ndio yanakuumiza? Ndio. Niambia mapenzi itaumiza namna gani? Mbona sijakuelewa? Eti kaka, kuna huyu mume wangu ambao nilipendana naye, kila siku ananipiga, lakini nashindwa kufanya chochote kile, siwezi kustaki polisi wala nini kwa sababu nampenda sana. Kwa hiyo mimi nina mapenzi naye kabisa. Nikamwambia dada, mimi nashindwa kuelewa sana. Wewe unasema mapenzi kwa mume wako ndio inakuumiza, lakini hali ambayo uko ndani haipendezi kabisa. Kwa nini usiambie hata ndugu zako kwa hii hali unayopitia? Lakini mwanadada alikataa kabisa, akasema nikiambia ndugu zangu wanaweza kumletea shida mume wangu, na mimi nampenda ijapokuwa hata ananipiga. Hivi kweli kuna mtu katika dunia hii anaweza kukubali kuumia kabisa au anaumia kwa sababu ya mapenzi ama namna gani? Ndio maana nimeuliza wa ndugu zangu, hivi ni mapenzi ndio yanaumiza wala ni watu wale wanaokuwa kwenye mapenzi ndio wanaumizana moja kwa mwingine? Na kama wewe una mawazo kuhusu swali hili, naomba uniambie, wewe unaweza kuvumilia hali kama hiyo? Unapigwa, unahangaika, alafu mtu anakuuliza unasema ni mapenzi ndio yananiumiza. Kweli mapenzi yanaumiza wala watu wale ambao wako kwenye mahusiano ndio wanaumizana moja kwa mwingine? Nataka nipate maoni yenu ndugu zangu, wekeni point ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuwa tunasaidizana ili watu walioko kwenye mahusiano ndio wasio wanaumizana. Tusifikie hatua ya kuwa tunazingizia mapenzi. Maana kuna watu wengine anaweza kuja kufa kwa sababu ya kusema nampenda wala yuko kwenye mapenzi. Na sio mapenzi ndio yanaumiza, bali watu wanaokuwa kwenye mahusiano ndio wanatumia mapenzi yao vibaya. Asante sana, na Mungu ataenda kutubariki wote pale utapotoa maoni yako tuweze kujua, je, na wewe uko tayari kuumia kwa sababu ya neno mapenzi? Maana mapenzi ni kitu kizuri sana, lakini kama yameshaanza umiza kweli, utaendelea kuvumilia ama namna gani? Wekeni maoni yenu na niweze kujua. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amena.